Elias Mutagi Njeru, mwanaume anayezungumziwa zaidi humu nchini Kenya siku za hivi karibuni kwenye tuhuma za kumjeruhi bibi.
Elias Njau.
Elias Mutugi Njeru.
Kwa idadi kubwa ya Wakenya, Elias anafaa kinyongo na kufungwa gerezani milele.
Ambia mutoke kwa ndoa ukiwa mzima mzima, ukalala kwa bridges na huko mwanake muke murotode haha itetakuwa mwanyi kuliko uende nyumbani bila vidole, bila macho, bila matiti, bila kila kitu.
Mkewe Florence Wanjiku Gichoi amelazwa hospitalini akiwa hali mahututi na amesazwa majeraha ya visu akiwa hana vidole. Elias akiandika historia ya usaliti mkubwa kwa jinsia ya kike.
So when this attack happened, my left arm, all the fingers were attacked. Three of them were totally damaged.
Ila sio wote wanaoamini kana kwamba Elias pekee ndiye alihusika katika dhuluma hizi. Wengi walio na shauku kwenye kisa hiki basi wako imara na Elias, wakidai mkewe Florence ni mlaghai. Hii ni baada ya picha zilizonaswa na kanda za kamera za CCTV zikifurika mitandao ya kijamii zikionyesha peupe jinsi Florence anaonekana akija amelewa chakari baada ya safari ndefu na gari. Anatoka garini mwake na kuliegesha karibu na lile la Elias. Kitendo hiki wengi wanasema ni cha kustajabisha. Wengi wanakiri huenda Elias aliokoa maisha ya wengi yaliyokuwa barabarani ambayo yangesababishwa na uendeshaji mbaya wa gari na mkewe Florence ambaye alikuwa amelewa chakari. Wengine wanasema hata bila picha zilizonaswa na kamera za CCTV, Elias bado angali anafaa afungiwe gerezani baada ya kueneza dhuluma kwa wanawake hususan hapa nchini Kenya. Hivi sasa Elias ameachiliwa kwa bondi ya 200,000 na koti. Lakini kwa nini mtume wa Mungu ambaye wakati mmoja aliapa kutoua katika amri 10 za Mungu kujitosa kwenye ulingo wa mauti kama huu? Mbona mahusiano yake ambayo wakati mmoja yalikuwa ya kufana na sasa maisha hayafanani tena? Ati mmoja ni mshukiwa wa kujaribu kutenda mauaji na mwingine kumalizia kulazwa hospitalini. Haya yanaanzia wakati mmoja kwenye dunia ya mitandao ambapo mwanaume mmoja anaonekana amevalia suti kwenye duka la mavazi huku akinywa chai kwa smoki. Kamera ya simu yaonekana ikikaribia sana uso wake kuonyesha alivyonyoa na mtindo wa nywele zake. Wengi walichozungumzia sana ni ile smoki. Wengine hawakuamini kuwa nywele yake ilikuwa ya kawaida, na huo wakati hawakujua Elias alikuwa nani haswa, ila tu kwa wengine alijulikana kuwa mtumishi wa Bwana katika kanisa maarufu jijini. Ila Elias alipotea ghafla kutoka kwa mitandao hiyo ikiwa kabla ya mwezi Novemba tarehe 21 mwaka wa 2024. Kutoka nchi tulivu tena akarejea kwa kishindo kwenye mtandao wa kijamii, ila wakati huu si kama alivyokuwa akisifiwa kwa mtindo wake wa nywele, ila kama mshukiwa aliyewindwa na serikali kwa majaribio ya kuua mkewe kwa kumsaza majeraha ya visu. Inasemekana huenda mkewe alijihusisha kwa udanganyifu kwenye mahusiano, ndiposa Elias akamkuta kwa kisu na kuanzisha vita na kumkatakata vidole vyake vyote kabla ya kuchana mbuga. Na hiyo ni kutokana na kanda za umbea zilizotanda hewani tangu wiki jana. Baada ya Wakenya kuchukua muda wao kumdadisi mchungaji huyu kwa undani, walipata kujua anafahamika kama Elias Njeru, mfanyabiashara maarufu na anajulikana kwa kuhubiri. Wengi sasa wakitaka haki kwa Florence kwa dhulma hii potovu iliyomkumba, iliyotaka kuyakatisha maisha yake. Hii ikifanyika pindi dhulma za mauaji zimeshika kasi nchini, imewasha moto hata zaidi. Hii haikuwa tu kesi, bali kesi iliyotikisa taifa kwa kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Florence akibaki anaelezea jinsi familia ya mumeo wa watoto wawili akimkatakata kinyama na kumwacha karibu kuangamia.
Three of them were totally damaged. Two of them, I've lost two. One is quarter way, the other one is halfway. The back of my arm also. The right one, the right finger. This one I was protecting myself with it, the left hand. I was protecting my head. My head, I got some cuts. The right one, he held me. He wanted to cut one finger by one, so he only managed
Miongoni mwa viongozi wa kanisa hilo wamedokeza kuwa kanisa lao halipigii debe mauaji kabisa. Baada ya wiki,
Kanisa ni la kukanya mtu kufanya vibaya, na kwa hivyo mtoto akiharibika usisulubishe baba yake. Amen. Are we together? Usisulubishe baba yake na usiende kuchoma kwao. Kazi ya askofu ni kudeal na dhambi, nayo kazi ya serikali ni kudeal na crime. Amen. Kwa hivyo kama kuna crime imefanyika, allow the government and the security personnel to handle it. Mimi mniachie ni deal na dhambi. Are we together? Amen. Kwa sababu kazi ya kanisa ni kutia maadili mema ndani ya watu. Na washirika wa JCN, kabla nisiombee watoto, ningependa kuambia kabla jambo liharibike katika maisha yako, tuna ofisi pale. Amen. Come in the office, share your frustrations. Ekelea roho yako pale, sisi tunajua kuongelesha roho yako kiungu.
Baada ya wiki, kesi hii imechukua mkondo tofauti na kusema Florence ndiye alichangia kisa hiki cha kikatili, ati kwamba alikuwa mwiba wa kujidunga na hafai kuambiwa pole. Mtu mmoja akasema kwenye mtandao wa Twitter, nikinukuu, "Everyone was on Elias Njeru neck accusing him of stabbing his wife Florence Wanjiku. Kumbe mambo ni vice versa." Mwingine akasema, nikinukuu, "After watching the CCTV footage, I now stand with the boy child. Florence Wanjiru was determined to kill Elias Mutugi Njeru. Unfortunately, feminists made us believe on one side of the story before hearing from both sides." Sasa hii inaibua maswali iwapo nani ndiye alihusika zaidi katika tendo hili la kikatili ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa watu humu nchini. Innocent Ogaro, Soft TV,